Apende hana mahali pa kukaa, hakuwahi kupata mtoto. Hakuwahi kupata mtoto.
Kwa sababu kupata mtoto ndio maana. Sasa anayeongea ni nani? Yaani huyu anayeongea ni nani? Unampa microphone ambaye haongei. Hivi basi ameisha.
Anaomba ajengewe mahali pa kuishi.
Naomba maji ya kunywa.
Hana mahali pa kuishi. Yeah.
Wapi?
Hajawahi kuzaa na ndugu hawamtaki kwa sababu hajazaa, unamwambia tujengee utakuwa pa kuishi wapi?
Hamna maji hapa.
Tangu juzi
Maji hapa.
Toka ngale.
Bibi maji hapa.
Kunywa maji
Haya haya bibi.
Kunywa maji na kunywa maji.
Kunywa maji kidogo. Kidogo, kidogo.
Kunywa maji.
Kidogo.
Orkitok taa ele likinchorita enkare. Toko.
Kunywa maji koko.
Wewe ni mkuu.
Hana mahali pa kukaa, anatangatanga.
Hajawahi kujaliwa mtoto. Sasa nashindwa. Aino sagida ajo kanga likisumbuarita tenkalo. Mai sio kwamba unalia. Wewe mueleze kwa sababu huyu ndio umekuja kwake.
Koko ongea kama jana.
Nilikuja jana nikapelekwa barua, nikapeleka yule mshika la lakini balozi alimpelekea la akarudisha balozi, akasema kwamba huyu balozi wangu na nimekuwa na uwepo wa barua aitwa leo.
Wapi? Nani?
Sasa leo napigiwa simu anasema amerudisha na kaka kubwa na tesa, akasema tutaki hatuendi hapo, hatuendi kwa sababu najua anavyoninyanyasa. Amekataa kuja, amerudisha barua jana nilipeleka.
Kanga ilo doi.
Balozi
Bibi unaishi na nani wewe? Unaishi na nani?
Kanga
Nani?
Wewe.
ibutare tine ni manya.
Nenda kapiga ongea na huyu. Owe, alivyoniambia hebu amekwambia amerudisha, ndipo amemwambia balozi usi siende kwa sababu anajua.
Basi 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 bibi.
Mikireti tadi tene namua.
Halo?
Hapana, hapana, hapana,
Habari yako?
Hautasaidika kwa jinsi hii.
hapana, nakupa naona baridi,
Habari yako?
Wewe ungenyamaza
Habari yako?
kwa sina usaidizi, sina usaidizi.
usaidike.
Ati anakataa kuja. Kwa nini?
Makonda anaongea. Habari yako?
Kwa nini anakataa kuja?
Uko wapi?
Anajua anavyoninyanyasa. Kwa nini hataki kuja jamani?
Tigira ina tata. Nyamaza sasa koko.
Kwa sababu anajua anakuja kufungwa na ataenda kuchukulia na mama.
Basi hebu njoo hapa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ate lakini mzima kuja hapa.
Makonda ndo nakuita hapa, njoo mara moja.
Sio huyu. Ni nani huyu? Ni
Unaongea na
Tapala tele tulo
bana,
mkuu wa mkoa.
loipotoki.
sio huyu aje. Yule akueleza jinsi alivyosema alivyorudisha mama Madina, kwa nini amekataa kuja? Huyu nimekuja.
Aya, yule aliyemuita bibi yuko wapi?
Yule anayeninyanyasa sio huyu aninyanyasa.
Anayemnyanyasa.
Muulize balozi amemchukulia barua akakataa. Muulize balozi.
Okay. Balozi yuko wapi?
Amempeleka anakosa. Balozi anakosa. Amepeleka na sijapumzika jana.
Basi nisaidie mwenyewe barua alikuwa ameandikiwa. Umwambie huyo alikuwa ameandikiwa barua ya kuitwa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Amekataa huyu aliyepeleka.
Si umeiona hiyo barua?
Huyo msika mpigie basi namba yake huyu.
Ngoja basi.
Tapala doi.
Umpelekee huyo afu mwambie anaitwa hapa ofisini.
Anaye amerudisha. Kakangu amepokea kama balozi wangu.
Basi sio shida bibi.
Tangasa tigirai.
Sio shida.
Ning'aling'ala dikino Lucas. Lucas Kiboi.
Ndiye ananinyanyasa.
Lucas.
Sasa bibi unataka nini? Niambia sasa mimi. Achana na yeye kunyanyasa.
Sasa naje huyo amekataa kuja kwa sababu ana sababu. Na leo nataka roho yangu, huyo kaka yangu anataka roho yangu, lakini atapata. Lazima jionyeshe.
Kuna ndugu yake anaitwa, ngoja, kuna ndugu yake anaitwa Luka, maana sisi tunafahamu huyu mama.
Anataka lo.
Ndugu yake anaitwa Luka. Luka Kivoi. Sasa huyu mama hajajaliwa kupata mtoto. Sasa anadai kwamba ni yule ndugu yake ndiye anamnyanyasa.
Na wifi yangu mama Edina amepeleka barua jana wote. Barua balozi, nilipotoka hapa kwenda mkuu nikapeleka barua.
Sasa kuna namba za Luka.
Msikilize, msikilize bibi.
Sikiliza, nikapeleka barua, nikapeleka kwa balozi nilipoambiwa. Nikapeleka nikitai sijakaa hapa sijalala nyumbani. Nikapeleka kwa balozi nimebeba silali kwa sababu kijana anatakiwa saa 3. Akapigwa na yule mdada pale nilipohudumiwa. Nikaenda nani MC akaniambia, akatangaza ajaja, nihudumia, akasema ajaja. Yule dada akampigia akasema nakuja. Mara ya kwanza alipopigiwa nikampigia huyu kijana niliongea naye, akasema amepelekewa barua, akakataa kwa sababu huyo sio balozi wake na hata kuja hata kanyaga sehemu. Na hivyo ndio nani
Yule anakunyanyasa.
ajaja na nataka aende akatusita, nataka na kakangu
Sikiliza sasa bibi.
Nini ngona adoi?
akaletwe.
Sikiliza kwanza.
Bibi sikiliza basi.
Oh.
Punguza maumivu yaishe kwanza, sawa? Nikupe maji kidogo tena.
Fanya hivi. Fanya. Fanya bibi.
Niache tu.
Fanya bibi. Nitakusaidia. Hivyo unajua wewe kuna watu wanakupenda huku. Eh?
Mheshimiwa Rais, jana nilimwatendi anasema ameangukiwa nyumba na wamesema kwa vile amezaa akijenge nyumba naye atakayeishi, nikampa barua ya wito.
Aitwe.
Amefanyaje nyumba?
Yaani nyumba ilimwangukia, anakaomba ajengewe.
Sikiliza.
Ndugu amekataa, amesema kama
Sio naomba.
Fikira hii.
ukifa leo hii nyumba nani atakayekaa? Ndio nikaandika barua ya wito aje huyo ndugu zake waje.
Kwa hiyo kiwanja kipo.
Kiwanja ndani ya babangu. Na nataka sikiliza.
Kipo.
Mamangu alikufa babangu. Kikao jioni nataka kupigia. Tuende na nasikia na mabalozi. Nasikia. Ukitaka kupiga kiko nyumbani.
Kiwanja kiko wapi bibi? Wapi?
Nyumbani kwetu.
Wapi sasa?
Kwangu.
Ni wapi?
Nina mashamba ya nyumba na baba.
Hapa naitwa wapi?
Siwatete.
Siwandete iko wilaya gani?
Arumeru.
Karibu na la. Sikiliza.
Na nyaraka zote ni za kwako.
Niache na bagi naishi hapa hapo mamangu aliponiishi.
Haya.
Ile nyumba tarehe 7.
Ndio ilianguka.
Huyu amekataa nakwambia sababu sio kwa sababu wakuja. Nyumba yangu ilianguka tarehe 7 mwezi wa pili.
Ilianguka.
Nyumba yangu huyu sasa mtu wangu anayeitwa nyumba akaja kujenga diwani, ulize na diwani atakueleza mambo yote. Ukitaka kumpigia diwani.
Wewe nisimulie.
Sasa diwani alipokuja nyumba ninaishi akapiga picha. Na tumeongea na mabalozi, kikao kikakata. Huyu analeta zaka. Akaniambia balozi gani huyu? Diwani.
Sasa fanya hivi bibi.
Diwani yeye hata huyu kakangu ananiambia namleta diwani, kama mimi amechaguliwa na adumie.
Sikiliza basi.
Sasa amekataa kuja na hapa.
Sikiliza basi bibi.
Kwa nini? Anadharau. Kwa nini aitwe na baki hapa chukua.
Sawa. Sawa bibi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza bibi.
Mwitie.
Wewe unataka nyumba ijengwe, unataka nini?
Ananyima.
Wewe unachotaka ni nini?
Niseme kwa nyumba, niko sina makao.
Sasa nakuuliza swali, unachotaka ni nini?
Nataka umweleze aje tujibiane. Namba yake hapa, tafuta namba 54.
Wewe unataka nini?
Huyu anaitwa leo.
Kitiaka kanyiyo. Kanyi ama bilo tu kwa mkuu wa mkoa unataka nini?
Nataka nyumba jengwe.
Ijengwe. Ina vyumba vingapi?
Kerumu ya jeta. Amesema ni rumu mbili.
Ni vyumba viwili. Mimi nakujengea.
Sikiliza. Ila aliyejenga anachukua, ambapo ndio maana anasema kwenye kikao, nataka sayaja asaini.
Nakujengea nyumba. Hawezi kuchukua. Sikiliza bibi, hawezi kuchukua.
Kwa nini ningepata msaada?
Sikiliza bibi, msaada unaotaka ni upi?
Ningepata msaada.
Usimkasirikie.
Unajua huyu ni nani anayeongea na wewe?
Ongea naye basi. Kwani amekataa?
Ngoja basi bibi. Bibi, sikiliza, utapata magonjwa bure. Wewe unatakiwa uishi. Sisi tunataka tuendelee kuja nyumbani tukusalimie, ulee wajukuu.
Wanataka nife.
Mimi si mtoto wako.
Mheshimiwa, katika kumsaidia huyu mama
Mimi si mtoto wako.
Aitwe yuko sasa hivi aje, bado ni mchana, chukue
ungemuita yule ndugu yake.
Sikiliza basi, sikiliza.
namba mwambie aje. Ukatishe basi aje.
Si, bibi, unataka mtu, unataka tatizo lako litatuliwe.
Kitiaka ki nini ngo?
Tatizo wakati amekuja msikilize yeye anachotaka.
Bibi, usitake kulipa kisasi.
Kitiako kito. Keru muyaja.
Unataka tatizo la nyumba liishe au unataka kujibishana na mtu?
Sikiliza, nataka kile kwa sababu kijengwa, wanataka kile kwa sababu amewambia wale nani diwani waliposema na msaada diwani, kwani amechaguliwa?
Sasa hizo hasira achana nazo. Yaani
Kitiaka ki yeyo.
Hata balozi, kwani amerusha balozi mle nyinyi jana?
bibi, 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 nitakuacha.
Kwani amekataa?
Na watu wengi hapa na wana shida kuliko wewe.
Kitiaka ki kanyiye ujengaji.
Nitakuacha.
Inahumaite. Ujenda foma. Ugonjwa nilienda.
Sasa nitakuacha.
Kakaangu ameniacha, kakaangu mkubwa. Ananifuata eti anipige.
Achana na hizo story.
Aitwe na ile nimeenda kwa pale nikaleta nabii pale.
Nikishakusimamia mimi hakuna kukupiga. Sikiliza basi bibi.
Huyo sasa akaja balozi akaja kurudisha.
Bibi, sasa nakuacha uongee nikawasubiria watu wengine.
Kitiaka kama bilo tuene kanyiye. Kama bilo tu aingoru ele kito kanyiye.
Wewe si unataka pa kuishi?
Haki yangu.
Sawa.
Kwa sababu ndio unataka nife wachukue. Na huyu muulize huyu anataka
Hawezi kuchukua.
Yate nguruma.
ninasema nipe na bangu. Na kila mtu anasema kaka yangu anaenda.
Yate nguruma.
Litalindwa basi hilo shamba. Litalindwa na serikali.
Na serikali ndio alikuwa anataka.
Kitiaka kiriboki na kuruma.
Serikali itakulindia.
Ili sio kulinda. Anataka nife wachukue. Wananiambia kwa sababu huyo sasa akitaka kujenga wanasema itakuwa nani?
Kitiaka kimeida amu kiriboki orkito.
Ndivyo alivyosema kwenye kikao. Nyumba ikijengwa itakuwa ya nani?
Ya kwako.
Ndivyo inavyosema kauli.
Wewe hutaki ya kwako.
Hawataki.
Nani ambaye hataki?
Wale mpigie namba yake hapo.
Basi
Kwani
Anataka ijoki
bibi.
kama yule dada, kwa nini hutaki
akaashe.
Bibi.
kumpigia?
Kwa hiyo shida yako wewe ni kuendelea hiki kikao kiendelee.
Sio kikao kiendelee. Mimi nachotaka haki yangu nipe na wazazi wangu.
Sawa, haki yako serikali ya Mama Samia imenipa mimi kuwa mkuu wa mkoa. Hapa unaongea na mkuu wa mkoa.
Si mlaumu mama yangu. Si mlaumu mama yangu.
Tutakusikiliza basi, tutakujengea hiyo nyumba ya vyumba viwili, tutalinda nyaraka zako na utaishi hapo hapo kwako.
Kitiaka kishetaki enkaji orumui are nikirripokini masaa inonok tenetii ang'.
Wasipokuja.
Tutalinda sisi serikali.
Kaidi atimpotu nele meinye ewuo. Kitiaka kishetaki erumu nining'oki naa doi. Kitiaka kishetaki enkaji orumui aja are. Ore enkurruma niata tine wueji nikirripoki.
Na hiyo aliyekuja kujenga sikiliza, aliyekuja kujenga ili achukue nani?
Huyo diwani tutamwelekeza. Unaona watu wote sasa wanaanza kukushangaa.
Naona dolta taata kipiang'utore.
Aje achukue urithi. Hiyo sasa itafanywaje ili akikuja kujenga kama choo?
Hamna chukulisi. Upo we haufi leo.
Hii ni ya kwake.
Aliyekuja kujenga.
Unaona sasa wenzako nao wanaanza.
Ngoja kwanza, njoo kwanza yeye.
Wewe tunakusaidia liishe la kwako. Ukiendelea kupiga kelele hivi, kwanza ondoa uchungu. Mungu hakai mahala pa hasira.
Yeye akegira idoshi. Mindipa ainosu.
Unaelewa? Mungu hakai mahala pa nini? Pa hasira. Ukiwa na hasira utashindwa kusamehe. Ukishindwa kusamehe utashindwa kupata baraka za Mungu. Vyumba viwili nimekwambia mimi mkuu wa mkoa, kwa nafasi aliyonipa Daktari Samia, ninafanya haya kukuhakikishia wewe unaishi kwenye nyumba yako.
Kitiaka ore erumui aja kishetaki.
Huyo diwani nitamuita, afisa ardhi atakuwepo, tutatengeneza hiyo nyumba yako, tutakukabidhi hiyo nyumba na utaishi kwa amani. Hakuna atakayefanya nini, atakaye kuingilia.
Atakayeingilia
Na sisi tutasema, wewe utasema unataka nani mwingine uishi naye, wewe ndio
Tiaki daashi.
huyu hapa ananilisha na chakula, ndio analipa hospitali.
utakayechagua. Ehe, huyo ndio huyo utakayeishi naye.
Tiaki ashe.
Ndio naisha sasa hivi kwa sababu sina ukikaa kwa watoto
Ehe, utaishi naye hapo hapo. Tumeelewana bibi? Tumeelewana?
Tiaki ee.
Tumeelewana?
Amina, amina.
Eh? Sasa haya yote ni ya Mama Samia. Mimi hata hela zenyewe sina. Nitaenda kumtafuta mama, nitamuomba, atanipa. Nitamwambia kuna bibi yangu kipenzi alikuwa ananyanyasika, wanamfukuza, wana nyumba yake imebomoka, wanamnyanyasa. Atanipa hiyo hela, nitakuja kukujengea hiyo nyumba. Na leo wasaidizi wangu watachukua taarifa zako, watachukua namba zako za simu, au waliokukosea wote samehe. Kwa sababu Mungu ndo anayekupenda, ndio kakupa mpaka sasa hivi unaona mpaka umekuwa na mvi hivi. Wengine si wanakufa wakiwa vijana wadogo tu, lakini wewe amekulinda, amekutunza mpaka leo umefika hapa.
Tiaki daashi.
Sawa? Unanielewa mama? Kwa hiyo sio na shaka, sawa? Ngoja wasaidizi wangu wakuchukue. Sawa? Huyo mwingine huyo achana naye, tutamtafuta sisi wenyewe.
Toning'o.
Ah, kunywa kidogo tena maji.
Kwa nini sasa iye umetoa kwa heshima barua muite? Si anajua huyo kakaangu mbona ninyanyasa, ameniumiza eti kidogo. Na kaniumiza hata nikaongea kanifuata.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka bibi. Bibi usiwe na shaka, samehe basi, samehe.
Unipiga.
Najua moyo unauma.
Anapenda nikiwa kulipa.
Najua unaumia, samehe basi. Sasa usiposamehe Mungu atakuacha. Ukiachwa na Mungu balaa. Mungu mwenyewe anatufundisha tusamehe. Mama, hebu tulia. Mungu mwenyewe hapendi watu wenye hasira.
Kwani adharau viongozi?
Achana naye.
Hata ndio
Kwani sawa, amenidharau. Kwa hiyo nimebadilika, nimekufa. Si nipo? Mwache, atashughulika. Mungu ndiye atashughulika naye. Wewe mradi umepata cha kwako, utapata pa kukaa, utapata maisha yako yataendelea basi.
Toning'o.
Sawa bibi?
Toning'o.
Haya, mwanasheria wako aliyekuwepo yuko wapi? Yuko anakusimamia.
Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anamtafuta mwanasheria anayehusika na masuala ya kisheria hapa mkoani kwa ajili ya kuhakikisha tatizo la mzee huyu ama kikongwe huyu linatatuliwa. Kinachoendelea hapa ni hisia. Mwanasheria amefika.
Ukae na Alan mtengeneze taarifa zake, mumtafute mtendaji wa kata hiyo, kata husika, aje hapa akakague eneo, Jumatatu aanze ujenzi. Haya.
Maagizo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwa mwanasheria huyo kufuata maagizo. Bibi anasemaje?
Ya Mungu ni mazuri tu, usiwe na shaka bibi yangu. Wewe mshukuru Mungu, mshukuru na Daktari Samia. Sawa?
nampenda mama yangu. Nampenda mama yangu. Nilikuwa ningekuwa na kama sio shida, ningekuwa na ningeenda mpaka Dodoma. Tate mama yangu.
Mama Samia ni mtu mwema sana. Ana upendo mno.
Nilikuwa nasema ajue wanyonge wako wapi.
Ndio maana amenituma mimi kuwasikiliza nyinyi wanyonge.
Mungu wanyonge.
Asingenituma nisingewasikiliza. Hapa Rais wetu Samia Kanipa jukumu la kuwahudumia na kuwasikiliza watu wenye mahitaji bila kujali kipato, bila kujali elimu, bila kujali una ndugu serikalini. Amesema watu wote kwake ni sawa. Kwa hiyo wewe endelea kumwombea, sawa?
Tunamwombea kwa sababu kama baba taifa, binadamu wote ni sawa.
Sawa kabisa. Endelea kumwombea. Haya, ngoja mwanasheria akuchukue. Tunamuita na mtendaji wa kata, anakuja kukagua nyumbani kwako. Jumatatu anaanza kuchimba msingi. Sawa? Haya mama.
Ahadi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ni mama huyu kujengewa nyumba ya vyumba viwili na Jumatatu wanaanza kuchimba msingi. Ndicho ambacho kimetokea. Hisia zinatawala hapa kutokana na kile ambacho kinaendelea.
Taratibu. Mguu eh?
Na hapa.
Haya,
Ngoja wewe.
Sema naumwa. Taratibu.
Ni upendo wa aina yake mkuu wa mkoa akimuinua kikongwe huyo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Baba, naomba nisaidie baba. Nisaidie baba, nimeteseka vya kutosha baba. Baba, naomba nisaidie. Nimechoka.